Afya, elimu ni baadhi ya miradi katika maeneo haya, utawala, alafu huduma kwa vijana, yani mikopo ile 10%. Ingawa nasikia tena wana maelekezo yatakuja kwenye bajeti inayokuja, halmashauri zitakuwa zinatenga asilimia 10 na 15, ikiwa ni maboresho hayo yanayoonekana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru, lakini kwa niaba yetu sote kama upande wa serikali ambao tunatekeleza ile miradi. Kwa hiyo kwa niaba ya wote, mimi nimepokea zile pongezi, ingawa walikuwa wanatajwa wachache, lakini sisi kwa upande wa serikali na wote ambao walisimamia hiyo miradi maeneo mbalimbali mlikofika, tunapokea sana pongezi zenu, tunawashukuruni sana.
Tutazingatia maelekezo ya mlioyatoa kwa kila mradi, lakini tuseme kwa mradi wetu wa ofisi za halmashauri ule wa ghorofa, kama ambavyo mmesikia, tuko kwenye hatua ya mwisho, na kama mlivyosema, mngependa wakati tunataka kuzindua, mngetaka tusiingie kimya kimya, mtu mshuhudie hilo tukio. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumelichukua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo, lakini zaidi madiwani wale ambao tumepita kwenye miradi yao, ninashukuru sana kwa niaba yao kwa sababu kamati ya siasa imeridhishwa na imependezwa na yale ambayo wanayasimamia kwenye kata zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuruni kamati ya siasa kwa niaba ya madiwani kwa namna ambavyo mmepongeza jitihada zetu ambazo tunazifanya kule kwenye kata zetu kuhakikisha tunasimamia shughuli za wananchi ambazo zinatekelezwa na wataalamu wetu kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji.
CCM oye! CCM safi! Niseme tu kwamba miradi tuliyoipitia, na mimi nimewapa nafasi makusudi wajumbe wa kamati ya siasa waseme, hakuna aliyekosoa, ninyi wenyewe mmeona katika ziara yetu. CCM oye! Niombe tu kwamba sasa kwa kuwa tunajenga chetu sisi huko tunakopita, tunawaelimisha wenzetu kwamba mnao nafasi ya kwenda kukagua miradi inayotekelezwa kwenye matawi yenu, mnayo nafasi ya kwenda kukagua miradi inayotekelezwa kwenye kata zenu. Tunawaambia wenzetu, viongozi wenzetu kule. Sasa huwa kuna shida kidogo wakati mwingine, sasa sijui ni kwa kutokujua ama kwa kutokujua. Nilitamani sana kupitia kwenye kikao hiki basi, tuwashauri wenzetu kule wa serikalini, wao wanawapa hiyo nafasi na wao wapite kuangalia ile miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yao. CCM oye!